Naam, kwa kweli leo ukipitia maoni utashangaa, maanake watu wamefungua roho zao sana na hii mada ya huyu bingwa ambaye alikuwa ameweza kuoa mke wake mwaka mmoja na nusu, anaishi vizuri kabisa, anapikiwa chakula anakula, lakini pilau sasa, pilau ikaharibu ndoa. Kala jamaa kaonja, kaona wataka kuniua, sijui ilikuwa imechanganywa vitu gani, lakini bibi hakuweza kusamehewa kwa hilo. Mke anapewa talaka
Kwa sababu ya chakula.
Pilau hasa.
Pilau. Huyu alikuwa na sababu zake zingine. Si mimi kwa upande wangu sioni kama mtu kama umeketi naye kwa mwaka moja na nusu alafu pilau iwe imekoseka iwe ndio chanzo cha kuambiwa kwamba wachana na bwana. Kwa sababu ikiwa mke ni wako na kosa limetokea, atakapokuwa amefanya makosa kama hayo, si wewe utamrekebisha ama umwambie utafute njia ya kumrekebisha. Ukiwa unampenda mke wako na unaona kwamba hajui kupika, uko na haki ya kumtafutia mtu yule ambaye anajua kupika amfundishe. Na sisi kina mama huwa tunapenda kusoma. Wakati kama kuna sherehe kwa mtu yote ndani ya nyumba, hata kama ni birthday party, usidharau, nenda. Ukienda pale kile ambacho hujui kutengeneza, utakuta wenzako wakitengeneza na wewe utasoma. Ukifika nyumbani kwako ujaribu.
Weza kuuliza. Lakini huyu bwana ni mtu ambaye alikuwa kwa anasisitiza katika maelezo kwamba anasisitiza, na huyu mke alikuwa kwa anapata chakula kile kinapikwa na mtu mwingine, analeta bwana anafurahia. Iza kuwa hilo ndio lilikuwa kosa lake kwanza kabisa, kukubali kupikiwa chakula nje.
Manake itakuwaje wewe nyumba yako alafu upikiwe na mtu mwingine? Unajua afadhali, manake tukiwa tunaoana tunasema kwamba ni for better for worse. Sasa lazima pia wanandoa tuanze kujiuliza hii better na hii worse ni ipi? Je, huku kupikiwa pilau ambayo haikukuridhisha si ni sehemu ya worse na ambayo ulisema wewe utaikubali? Unajua, alafu ukiwa unaoana na mtu ukawa ukijua mafunzo aliyopitia yeye na wewe ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna vitu vingine utakuwa na ubora navyo kwa sababu ya kushirikiana mimi na wewe. Unaona, yule mke na mume wakishirikiana, ndio mke labda amekupatia kitu Rashidi ambacho wewe hukuwa nacho, lakini unashukuru unasema mimi kisa toka nimuoe mwanamke aliniongezea hili, na huyu mwanamke naye anasema toka niolewe na huyu mume akaniongezea hichi. Unaona, sasa ndio mambo ambayo lazima uyazingatie.
Lakini je, labda kwa kifupi Mkala, kwamba hii inatufunza kwamba katika ndoa watu wawe wazi na ukweli kuanzia mwanzo. Kama hujui kupika, afadhali kama hiyo pilau ya chumvi nyingi angeionja kuanzia siku amekuoa, angekuwa ameelewa.
Mapema, lakini kuacha mke kisa na maana umepikiwa pilau ambayo haikukuridhisha, yani kwangu mimi sio sababu hiyo. Huyu bwana alikuwa anangoja tu kitu kitrige, anangoja tu kitu kilete cheche ule moto wake, lakini hii pilau haiwezi kuwa sababu.
Bi Mswafari, huyu bwana alikuwa ashakula pilau tamu ndani ya hii nyumba, lakini ambao haipikwi na mke wake.
Sasa Sasa unajua mambo mawili. Labda huyu mwanamke alikuwa akipikiwa mahali pengine, ama mwanamke alikuwa akinunua. Maanake sasa vyakula alikuwa anapikiwa na rafiki, lakini sasa kwa nini angekuwa anapikiwa siku zote zile na yeye akijua ni mke asiingie jikoni ajifundishe kupika?
Alikuwa anapikiwa na rafiki yake kwa taarifa.
Kwa sababu atakana kama utakwenda kufundishwa na mwenzako ufundishwe ushike, alafu na wewe uende nyumbani uende ukapike.
Hawa wake zetu wanajua kupika, Bi Mswafari. Maanake unakwenda katika mando.
Vile mimi ninavyowaona sasa, wengi chakula wanachojua kukipika ni makoroni. Makoroni peke yake. Lakini unajua nikizungumzia hivi kuna utaratibu hata wa chai ina utaratibu wake. Wacha nikwambie, hata sima, ugali iko na utaratibu wake.
Kweli.
Atakwambia mtu amekupikia sima, lakini ukila utafikiria ni uji. Maanake amebandika maji hapo hapo akakoroga unga, akaongezea na unga. Sasa ile ikisongwa haieleweki. Badala ngoje maji achemke, aweke unga polepole, akikoroga polepole, akisubiri haraka. Kila kitu ni shortcut. Sasa ukikuta shortcut kwa ugali haieleweki, maanake utakuwa shika mikono, utakuwa ukiutafuna una ubaridi wake. Chai pia haitaki shortcut. Ukitumia shortcut kwa chai utakuta kwamba ukinywa utajua kwamba haya ni maji, haya ni majani.
Kila kitu akisikia kiko peke yake.
Kila kitu akisikia kiko, hata iliki pia iko peke yake. Lakini kama umekipika kwa utaratibu utakuta kwamba hiki, yani utaweka kwenye kikombe, ukiweka mdomoni mpaka utasikia.
Kwa hiyo unachukulia kwamba hichi kisa licha ya kwamba kinasikitisha, lakini iwe funzo kwa
Iwe ni wale wanaosikiza. Ikiwa wewe unaona, unajua haya mambo yote ya watoto wa sasa ni wazazi wa sasa. Maana wazazi hawana time na watoto. Hata kama mtoto anasoma ako na homework, lakini hili somo la jikoni ni la muhimu sana. Na nasema kama mnanisikia, pelekeni watoto hata kama ni kwa grandmothers, kina sisi. Mtoto aje umwambie ni chakula gani. Kama sasa kwa mfano nyinyi hivi Mkala na Rashid, nina hakika hii breakfast hamuipati. Wacha niwaambie, njaa hii uzipike alafu uchanganye na sweet potatoes. Bila mafuta yote, bila chochote. Usonge alafu ukate kama keki, uweke mezani. Turudi tena kwa hizo hizo, kama ni maharagwe, ama mbaazi, pika na wapatia recipe.
Lakini wana shughuli, wanafanya vibarua
Ndio basi ndio mimi sasa ndio najaribu kuwapa recipe kina mama ya kufanya kina baba wawe kina baba.
Wacha malize recipe mama. Wacha mama malize recipe.
Chemsha kama ni mbaazi ama mhogo, mbaazi changanya na nini? Na mhogo ama maharagwe na mhogo, songa, kata kama vipande vya keki, weka mezani, sema kwamba hiki ndio chakula kizuri kimtengenezea mume wako, ukifika nyumbani umtengenezee. Lakini sasa kama ni sasa mwanamke atafikiria mimi nitabandika hizo kama ni mbaazi saa ngapi ama maharagwe saa ngapi ama hizo nitazibandika saa ngapi. Lakini nataka kukwambia hicho chakula ukikila, kama ni kwa mfano utumie kama ni kwa chai, ndio utakuta kwamba hapa nimepata mke aliyetokota akaiva. Lakini kama mke ukimwambia akupikie kitu kama hicho achanganye na mhogo hataweza. Ndio sasa ni mama uingie jikoni umwambie mtoto kwamba unajua hivi ndio vyakula vya kiasili ambavyo vyatakikana
vya kiasili. Kuna
Wajua Rashid, mahali
mababu.
ujumbe
ambao Bi Mswafari wajivuta kidogo kusema hii recipe yake aliyoitoa kidogo itakufanya uepukane na kula kula mkombero sana.
Yeah.
Unanielewa?
Oh, ni asili ya nguvu.
Ndio hilo. Yule mume atakuwa na nguvu za kutosha.
Mume kweli kama ambaye aliyekunwa supu ya pweza.
Unanielewa? Lakini usipige vyakula vyako vya mafuta mafuta mengi. Homework tu. Yani kazi yake, mi sisemi vibaya, lakini mimi na ndugu yangu mmoja ajua kupika, lakini babangu ilikuwa hataki apike kabisa, akwambia huyu atapika holidays. Lakini uzuri akawa yupika pika, imemsaidia huko alikokwenda, antulia katika ndoa yake. Lakini hawa wanaikiwa maid, kwa hivyo maid ndo atatumwa na yeye kupika hajui. Yani hata ukamwambia mtu ashambue viazi tu vile, unamuona yani anatoa nyama nyingi ya kiazi chenyewe, anaipoteza ile. Kwa sababu gani? Hajui. Sasa ndio akija akiingia mle ndani ya nyumba na kuotea otea. Mimi nilivyoona hata Dar es Salaam, mtu anaotea mume wake amekwenda kazini, anachukua mahotpot, anakwenda ananunua chakula, anakuja anaweka pale.
Analeta kwa nyumba.
Akifika vizuri anampakulia, anamwekea. Yeye anajua kupasha moto peke yake, lakini kupika hajui.
Ambapo hakishibishi kile.
Asilimia kubwa sana. Na ndio maana utaona mtu anasema, si afadhali nipitie mahali kidogo pale, nipige chakula changu, alafu nikifika hapa anagusagusa tu,
Marondo
Waweza kuendelea.
alafu basi analala.
aje nyumbani.
Kwa hiyo hawa wanaume
Alafu hapo hapo katika hawa wazazi tunawazungumzia, kwa sababu ya watoto kupendwa sana, wengine kupendwa sana na mtoto nampatia kile ambacho Mungu alichonipa, si ndivyo wanavyosema? Lakini wanaharibu watoto. Hata mtoto hakila sahani pia na ile sahani aliyokuja na glass hawezi kuondoa mezani, kwa kuwa kuna msichana wa kazi nyumbani ama baba wa kazi nyumbani. Sasa haya ndio malezi tumeanza kuharibu watoto.
sasa hawa wanaume wako ambao wameoa, na kuna baadhi wanapitia changamoto kama hizi ya kula vyakula ambavyo havijaiva vizuri, na kuna wengine wanataka kuweza kuoa. Mnawaambiaje hawa wanaume?
Mimi na advise kama kuna mtu alioa bibi ambaye yuko aina hii, ninasema wapelekeni watoto kwa watu wazima.
Maana huyu mwingine juzi alisema kidogo auliwe na hiyo chumvi.
Hata kama ni mama unasikia mtoto wako anayekuzungumzia, mpeleke muulize vyakula vya kiasili vyapikwaje, lakini si chakula ati ni makoroni ukiweka mezani ndio umefika. Hapana, jua kupika chakula kiwe. Kwanza nilikuwa nataka hivi, kama watu wameoana,
Lakini wanawake wengi kama wanawake wengi hata hapa Nairobi tukisoma tulikuwa ni wazuri sana kupika mayai.
mayai kila mtu anajua kupika, maanake si kitu cha dakika, hata kuchemsha pia tuweza kuchemsha.
Rashidi, unajua mami, hebu angalia hapa Nairobi, angalia kuna hoteli ngapi na vibanda vingapi.
Tunataka
Na kila siku hoteli zinaongezeka na vibanda vinaongezeka.
na vibanda
Kwa sababu gani? Inamaanisha huku majumbani hamna wapishi. Ndio maana jioni jamaa akipita, nipe chapati mbili, nifungie marage hapa, nifungie pojo hapa, anachukua anakwenda zake nyumbani.
na maharagwe
Nifungie chips, nifungie nini. Ukipanda matatu jioni unarudi nyumbani, unasikia harufu harufu tu za chips na kuku ndani ya matatu zote za Nairobi.
Hata bado chai mtafungiwa, chai pia mtafungiwa.
Yaani hautapanda matatu ama basi jioni usisikie harufu ya chips.
Kwa kama unafiki mkala ni kwamba asilimia kubwa wa wanawake hawajui pika.
Asilimia 80 ya wanawake wetu tulionao hawajui kupika hawa. Mimi nakwambia 80 hawajui kupika.
Tuwafanyeje?
Bi Mswafari, mimi nishawahi kuona mtu akimwambia njoo kwangu upike mapema, rauka uje kwangu, mume wangu uko kazini. Anarauka weekend, kuna party pale. Akamuita yule mwanamke akaja akampikia, akamfinikia.
Apike
Alafu mume akija anamwambia, nimechoka jamani.
Rashid, kuna
Nimechoka, yani kufunika ile sufuria imekuwa shughuli.
na kumbe hakufanya chochote.
Kumbe ni rafiki yake amekuja kumfanyia ile. Watu wakipiga ile shughuli wakimaliza, wanawake sasa wanamfuata, wanamuuliza sasa, na kwangu utakuja lini uje unifundishe hii mtihani sasa.
Lakini je, tuna nafasi ya kuwapa kongole wanawake ambao wanatumia njia za mkato kuweza kuziba upungufu walionao? Maanake huyo hajui kupika, lakini atajaribu kutumia njia za mkato amridhishe.
Hapana, ajaribu ajifundishe, ajue. Wajua hata unapompatia mume wako chakula umekitengeneza wewe mwenyewe, utakuwa unamuuliza, je, wakisikiaje, kiko sawa? Hiyo ndio raha ya mwanamke. Muulize mume wako tu, mume wangu leo chakula akipata vipi? Hiyo ndio raha ya mwanamke. Lakini ikiwa wewe utakuwa unanunua vyakula ukileta ndani ya nyumba, sasa utamuuliza swali gani wewe bwana? Maanake bwana atakaulizwe swali akila.
Siku hizi ni .com, tuchukue chakula tukae
Alafu Rashid,
Alafu unaona hivyo samaki sasa, hawa wa kisasa, samaki pia zaoshwa na sabuni.
tuangalie Nipashe Weekend tukila vibanzi.
Samaki.
Isitoe harufu.
Wajua, alafu Rashid wajua Rashid, tusidanganyane bwana. Waona hawa kina Bi Mswafari ndo wale tulea sisi. Kwa hivyo kina Bi Mswafari wanajua zaidi sisi tunapenda kula nini kivipi.
Kabisa.
Sasa wewe ukija ukimpata Rashid uende naye nyumbani, wewe kaa ukijua kwamba kwa asilimia kubwa sana hujui Rashid anapenda nini. Sasa lazima uanze kuuliza uliza.
Kuna
Maana Rashid, mfano tu mzuri, Rashid uweza ukafika wewe nyumbani hivi, ukifika mama akasema, mlikoko mmebandika muogo, hebu nibandikieni viazi. Maanake mwanangu na viazi ndio mambo yake haya. Menu ikabadilika kwa sababu mama anakuelewa. Na utamwona mke vishavu vimemfura. Kisa na maana anashindwa, yani huyu ndo anataka kunionyesha nini?
Wanyanya.
Unaonyesha nini?
Lakini mshike huyu mama akufundishe huyu kijana
Ndio anafunzwa.
Alafu na vile vyakula vya kitamaduni ninavyozungumzia wanavita ni vya kishamba.
anapenda nini.
Kwa hivyo vikipikwa watu hawana appetite.
Wana haja navyo. Kwa ufupi unasema wataachwa sana kama watabadilika.
Tena watachwa sana. Maanake kama bwana alizoea kula vizuri kwa mamake, akija akipata kwamba huvielewi na utafuti nafasi ya kumtafuta yule anayejua kukupika akufundishe, si utaachwa.
Naam.
Nazungumzia hivi, si skuli zimefungwa. Wale wajukuu, hata mimi niko na wangu anaitwa Zige, yuko darasa la 8, namfundisha sana, la 7 sana. Akija ni jikoni na mimi tuko jikoni mimi na yeye. Hivi ninavyofanya hivi na yeye, viazi vile alivyosema vya chongwa vikikatwa tutachonga pole pole.
Sio hawa wa kushambua vitunguu na miwani.
Nakwambia hata ukipiga hoja ya kupikia matoke paka unafurahi.
Semi kitu kwa kumalizia kwa dakika moja.
Unajua Rashid, umesema mwenyewe kuna matatu kule Mombasa imeandikwa nyuma, mtaolewa mkiachwa.
Mjukuu.
Sasa watu wajiulize kama ile matatu huu ujumbe uliandikiwa nani na kwa nini ukaandikwa, na watu wanaachwa kwa sababu gani? Kwa vitu vidogo vidogo tu kama mapishi. Waume sisi tunataka kula bwana. Kula ndio number 1.
Lakini na nyinyi
Alafu tukishashiba sasa inakuja yale mengine ya kurudisha hisani sasa.
mkala naye pia, mkala naye pia kwa kula, kama mnataka kupikiwa na mjue kuvinunua.
Unaona?
Si kwamba mpikiwe na kuvinunua hamwezi.
Twashukuru mimi na Rashidi twashukuru, mimi na Rashidi twashukuru twanunua bwana.
Hawezi kuvinunua. Wajua kuna mtu alikuwa ananiambia kitu kimoja cha mafunzo, hata anasema kwamba kitambo ilikuwa kila mtu anafundishwa kwamba ukimaliza kusonga ugali osha mwiko.
Mwanunua. Waosha hapo hapo.
Kwa sababu yale mafunzo ya pale jikoni.
Rashidi, hawa wanawake wa leo si tunawaona bwana. Watu wanalala wanaamka, miko bado ina makoko yake bwana.
Basi haulali. Watakana uoshe saa hizo hizo, na ukishamaliza kuosha uweke ndio uende kusavu. Usipike chakula umeacha mwiko, maanake ni bedroom
Maana yake ni nini Bi Mswafari? Sema kitu, shikilia hapo hapo, utakuja tuzungumze. Kuna watoto wanatizama Nipashe Weekend kwa sasa. Asante sana Bi Mswafari, asante sana Mkala wa Muta. Lakini kauli ni moja, jifunze wala usione aibu kusema kwamba hujui kupika, la sivyo mtaachwa wengi.
kabisa.
Ndio kauli wameweza kuzungumziwa nao.
Taachwa. Na mabwana wanaotusikiza pia na nyinyi pia mjue kuvinunua vyakula. Maanake msipovinunua mtapikiwa nini? Nunua upeleke nyumbani, ndio usinunuliwe vya kibandani.
Seme kitu. Wanasema
Sanunua tray ya mayai tu. Tray ya mayai mwezi mzima maili maili tu.
Alete mhogo na mbaazi.
Wanasema ndio mbuzi ipige kelele kule zizini lazima ishibe. Ukitaka mbuzi ipige kelele lazima ishibe. Kwa hiyo wewe kama una mbuzi nyumbani lishe, matokeo mengine mazuri. Ukishindwa kuilisha atakwenda kula kwa jirani. Rashid Abdalla, niweke mahali pema mwanangu.